Yaani leo tumeanza na Mungu, tumekuja na Rais, yani ni mambo fulani hivi ya kitofauti na tuko na Bayo the Great.
Kusikiliza.
BAY.
Mkulungwa.
Bayo ni aje?
Yeah, man, I say fresh. Mambo vipi? Good kabisa.
Miaka mingi sana brother.
Karibu sana.
Long time, long time. Nashukuru sana kuwepo hapa siku ya leo kwa kunikaribisha. Kwa hiyo it's a blessing.
Sure.
Yeah, man.
Nataka tuanzie Bayo. Jina la Bayo nani alikupa?
Jina la Bayo lina historia kidogo. Actually, sio jina langu halisi eh.
Okay.
Ni jina ambalo limetokana na jina langu ambalo ni Biomukama. Kwa hiyo mimi moja kati ya majina yangu ni Abraham Biomukama. Kwa hiyo ile Biomukama inavyotamkwa kwa mwanzo inakuwa ni Biomu, yani ni bio. Unaona ile kwenye bana follow kwenye Instagram yangu, cheki kwenye bio, ile bio inaandikwaga BIO.
Yes.
Kwa hiyo na mimi yangu ilikuwa inafupishwa kama BIO. Aliyeni transform ni bwana mmoja anaitwa Sandu George Mpanda aka KidBwoy. Ndio alisema bana, hiyo tutakuwa tunakuita Bayo from now on, as in that's where hilo jina lilikuwa
Kid Boy. Bayo.
Kwa hiyo ina maana kitambo hapo ulikuwa unatumia jina gani?
limezaliwa.
Abraham au MCB?
MCB. Nilikuwa ni MCB, MC Biomu. Si unaita Biomu kama ile ilikuwa MC
MC Biomo kama.
Refu sana.
Biomu kama MC Biomu. Refu kishezi. Kwa hiyo baadaye ndo ikawa nani, ikawa hiyo Bayo.
Na wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mi ni mwenyeji wa Mwanza kwa maana ndo sehemu ambayo nimeishi zaidi, ndo sehemu ambayo nimekulia, lakini kiasili kabisa ni Kagera kule Muleba. Kule ndo kwa wazazi kule.
Hatuongei sana. Sisi ni watu afa hata turingi.
Hata turingi.
Tuendelee tu mjomba.
Na Bayo wenyewe mmezaliwa wangapi kweli?
Haturingi kabisa.
Sisi familia yetu tuko watano na mimi ni nikiwa last born.
Aya.
Nimesikia hiyo AK yako mpya by the way. Nikasema so we talk down that one.
Sasa wewe unaharibu.
Bayo, asante.
Bayo unaharibu ujue.
Yaani unajua ukianza na Mungu. Ukianza na
Ndugu yangu vipi?
Yeah.
Mungu Bayo, mtu atapita huku atafanyaje, lakini mambo yenyewe yanajileta.
Last born over there.
Bayo, achana na hiyo AKA. Very common. Yani common
Niachana hiyo.
Last born, last born always ni
sana. Achana nayo.
Yeah.
talented. Hakuna last
Umeona eh?
Achana nayo.
born.
Kabisa kabisa. IK hutaki hata ukiwa
Hataki kwa
Achana nayo.
katikati eh.
sababu alafu Bayo hapa wanapita ma
Achana nayo. Iko very common.
Yeah.
last born tu. Anaona kama mimi pengine nawapanga. Mimi siwapangi automatically.
Yeah, kabisa kabisa.
Hii mada ni ndefu sana.
Wewe first ni au middle?
Haiwezi kuisha leo wala kesho. Kwa hiyo cha msingi tu tuendelee.
Umeona mimi nilivyotambulisha pale last born imemuuma, kana akataka kusema yeye mtoto wa
Umeona?
Bayo, tuambie, kwa hiyo mwanzo kwa ni MC Bayo.
tatu.
MC Bayo ya MC Biomu ya MCB
MC Biomo. Kwa hiyo ukatoka kwenye MC Biomo ukaja kwenye Okay.
kwenye hiyo hapo Bayo, Bayo the Great.
Kwa hiyo sasa wewe una vitu vingi sana. Rasmi, yani wakati unaanza kujitambua, nini ambacho kilianza kwako cha kwanza?
Kwenye
Kwenye haya ambayo unayofanya, baadaye utatuambia ulianza kwenye kitu gani mpaka kufikia kwenye sasa hivi.
of course yeah.
Japo ile kwa ufupi.
Kwa ufupi mi nadhani huo mziki kwa mfano ambapo ndo the only reason niko hapa leo
Yes.
Sure, sure.
ni mziki kwa sababu mimi toka nikiwa shuleni kabisa huko primary school nafikiri hata niliosoma nao wananikumbuka kwa talanta za muziki pamoja na acting kidogo nilikuwa nafanya
Okay.
Okay.
acting, music kwa maana ya kuimba na dancing. Kwa naweza nikasema na hiyo inaenda nyuma zaidi kwenye familia kwa sababu ukiangalia sisi kwetu ni watu wa muziki, lakini muziki ya kanisani.
Okay.
Okay.
Mambo ya Kikatoliki yale vinanda vinanda vile kwaya, sisi ndo wenyewe.
Nani na nani nyumbani wanahusika zaidi?
Everyone wote. Kwa mfano kwenye familia yetu watu watano, ukiachilia wazazi walikuwa ni watu wa kwaya.
Okay.
Kakangu nayefuatana naye ni keyboardist mzuri kabisa wa kanisani, lakini pia mwalimu wa kwaya kwa maana anafundisha zile notes na kila kitu.
Okay.
Okay.
Dadangu mtu wa kwaya, kuna dadangu mwingine male mtu wa kwaya, dadangu mwingine tena mtu wa kwaya. Hivyo
Okay.
Okay.
hivyo ukienda kwenye sasa baba wadogo wa nani wote wote wote.
Kwa sasa wenzako wote kwaya, mama kwaya, baba kwaya, wewe sasa ikawaje uka twist?
Yeah, sijui nieleze vipi, lakini nafikiri mwanzoni tuliwahi kuzungumzia kwamba issue za production pia. Mimi nikiwa pia nakuwa kuwa nilikuwa na utunduo wa kufanya production kwa maana zilipokuwa zimeingia zile ma package yale ya kwenye kompyuta nini ya kutengeneza beats.
Sure. Yes.
Nimekuwa nikifanya hivyo muda mrefu. Kwa hiyo sasa kwa swali lako nako sijibu direct, lakini nikiwa nafanya zile beats sikujikuta nafanya beats za, kwa sababu hao kanisani utakuta zile mangoma ngoma zile matumba tumba wanapiga na likinanda zile nini
Yes.
Chekeche.
kayamba zile zinaitwa ehe. Ila mimi kwenye beats kule obviously ngawa natengeneza beat ambazo ni modern ambazo ndo nazisikiaga pia kila siku maredioni mawapi.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikajikuta nipo zaidi kwenye mziki huu wetu.
Wa mie sasa ambao sio
Yeah, Bongo Flava.
Kuna mtu yoyote ambaye alikuinspire mpaka kuingia kwenye production, especially kuanza kufanya kutengeneza beats?
Beats kwa kumbukumbu zangu yes. Kipindi kile nakumbuka maproducer ambao walikuwa wanavuma sana, kwa mfano kibongobongo zaidi kwa sababu Miaka hiyo hatusemi kwamba eti kuna internet basi, bana nimeangalia producer fulani nje sijui nani Sky Scott sijui nani, tumoja kuwasikia baadaye baadaye.
Yes.
Lakini walau ilianzia hapa hapa locally eh. Kwa hiyo tulikuwa tunawasikia maproducer kama kina P Funk walikuwa wanafanya vizuri sana, Master J, Enrico, Soundcrafters na baadaye ambayo ikaja ikanigusa kabisa. Nakumbuka katika kipindi hicho hicho kuna huyu brother huyu Mr. Timothy Chelula pia amekuwepo kwenye industry ya sijui kama alishawahi kueleza hapa hewani, lakini
Ah, huyu huyu naye tu akakuwa juu anataka wapi?
Ehe, naye ni wa vile vile.
Kama wewe sema kidogo umepishana. Si ndio maana watu tunafahamu alafu bwana.
Kwa wakati najitafuta kuna studio kwa mfano inaitwa Kama Kawa Records kipindi kile zamani sana, alikuwa Makochari
Tuendelee.
Makochari,
ana produce pale. Kwa hiyo watu kama kina TC kina Makochari wale ndio walinileta karibu, yani ile kwamba sasa hao kina nani wengine tulikuwa tunawasikia, lakini hao umekutana nao kabisa na wana produce na anaweza akakuachia kompyuta ukagusa kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya mimi kuweza kusogea kwenye mambo ya beat, akiwemo pia KidBwoy alikuwa na studio Mwanza inaitwa Tetemesha Tetemesha Records eh.
Tetemesha. Sure.
Hapo ndo nilikoanza kurekodi na nilikoanza pia kugusagusa pia na mambo ya mabiti ikiwa pamoja na hao ambao nimewazungumza.
Kwa sasa wewe rasmi lini ulianza? Yani Shule, baada ya shule au?
Music. Mziki nimeufanya nikiwa shuleni kwa asilimia kubwa sana kwa sababu mpaka mwaka 2002 nikiwa form 2 kwa mara ya kwanza ndo nimeingia studio nikavaa zile earphone nikasimama nyuma ya filter pale na microphone nikarekodi wimbo. Ilikuwa ni 2002.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa bado shule sekondari.
Wazee ile swala walipokeaje?
Ilikuwa shida kwa sababu so najua kabisa hii iko kwenye blood, japo huyu amechagua upande huu. As long as tuimbe matusi na muda huo tunaongelea kina the real Jongwe wamesha pave way.
Yes. Wameshasafisha njia.
Wameshasafisha njia. Yani kwa maana muziki unaonekana ni watu wanaimba vitu vya kuelimisha vya nini. Kuna humu katikati kuna kina Mwana FA, kuna nani, wanamuziki wengi walikuwepo kipindi hicho tayari. Kwa hiyo njia ilikuwa ishasafishwa, kwa hiyo haikuonekana moja kwa moja kwamba ina barrier yoyote tofauti labda na miaka 5 nyuma kabla ya hiyo 2002
Na hiyo form 2, form 2 2002 ilikuwa ni shule gani?
Nilikuwa Mwanza, shule moja inaitwa Pamba Sekondari.
Pamba.
Kwa watu wa Mwanza watakuwa wanaijua Pamba ni shule moja ya siku nyingi sana pale Mwanza, mjini kati kabisa pale.
Okay.
Unakumbuka washikaji zako ambao ulikuwa nao shule na ambao walikuwa na support ulichokuwa unakifanya?
Wengi wengi wengi, kuanzia kina kwanza ile shule ya Pamba ilivyo tu na yenyewe ilikuwa inaniruhusu kweli kufanya muziki kwa sababu ilikuwa ikifika ile Ijumaa ile tuna kitu kinaitwa hobbies time. Ehe, wa basketball, mpira wako wa kikapu kule, wa pete kule, wa muziki kule, tuna darasa letu lile na kuna redio ya shule yani ambayo inaletwa pale, wanaweka kaseti. Kuna kipindi hicho kuna utaratibu fulani zinatokaga kaseti za ma instrumentals na nini. Kwa hiyo ile ilichangia sana, lakini pia washikaji kadha wa kadha nikiwakumbuka kwa haraka wakina Bob ambao wakati naanza mimi kuimba na kufanya production walikuwepo. Kuna mtu kama H Baba, yani yule H Baba from the roots kule, naye ametoka Pamba Sekondari. Ni watu ambao tulikuwa nao, anafanya acting, anafanya kuimba na wengine kadha wa kadha ambao siwezi kuwakumbuka kwa haraka, lakini ni watu ambao yeah, we came together in this music eh?
Yeah,
Sawa, kabla tujaendelea zaidi, mimi nataka nisikie chochote kile Bayo ambacho anaweza akakifanya kwa mtazamaji ambaye pengine hajabahatika kuwahi kumwona Bayo kwenye TV. Aone ulichonacho Mungu ambacho amekupa.
Okay. Yeah. No worries. Ameshafanya mengi kutokomeza wengi kuhangaika hangaika. Kweli kwenye miti mingi panakosa wajenzi wanahangaika hangaika. Oh, yeah. Jina Kapone usimtaji na tudio ai. Yeah. Tatizo ni mjeuri, ana kauli, drive me crazy like a margarine. Kwa hiradha yake bumbume, vuvuzela, nampenda. Oh, eh, zihitaji mwingine kwa hili penzi la ukweli obiebe. Yeah, that call me BAY to the original lion, Simba wa Serengeti, and I'm chilling with IKDOS over there.
Yeah, man.
TC man over there, last born. It's a showcase inazo. Ni moto.
Yeah.